Sasa nikirudi kwenye eneo hili, tumefurahi pia kuona hatua iliyofikiwa na programu ya taifa ya usambazaji umeme mpaka vijijini, mradi ambao umetuchukua kwa miaka mitatu minne, na sasa tunakwenda hatua ya mwisho kwenda kusambaza kwenye vijiji vyote nchini. Tukiwa tunaelekea huko, nimeona taarifa nyingi za mabadiliko ya kazi mzuri inayofanywa na taasisi yetu ya REA. Hongera sana mkurugenzi wa REA na timu yako kwa namna ambavyo mmefikia. Tumeona mwaka jana hatua mlioifikia, leo hii mwezi wa Juni hatua mlioifikia, mwezi Mei hatua mlioifikia. Tuna matumaini mpaka tunapofika Disemba tutazungumza lugha nyingine, na hiyo lugha ni ya kufikisha umeme kila kijiji. Jukumu ambalo limebaki sasa ni hamasa kwa Watanzania kuvuta umeme kuupeleka ndani ya nyumba. Swala gharama, wizara imeeleza, wala mijini na vijijini gharama zimeelezwa. Kwa tuendelee kuwaambia wananchi gharama zao ni kiasi gani, ili kila mmoja ajipange vizuri avute umeme. Tukifanikiwa kupeleka umeme kila nyumba huko vijijini, tunaweza kuona sasa namna nzuri ya kuendelea na programu hizi. Tunasema hilo kwa sababu tunahitaji sasa, Watanzania wanasubiri umeme. Najua kazi kubwa mnaifanya, tuongeze nguvu, na mmepeleka sasa waratibu wanaosimamia usambazaji umeme. Wale wote ambao mmepata fursa ya kuajiriwa kupata nafasi ya kusimamia uwekaji umeme, mjiridhishe kila vijiji vyo kwenye kila wilaya vinapata umeme, na muwasimamie wakandarasi wetu ambao tayari tumewalipa wafanye kazi hiyo kikamilifu. Tunahitaji kuona umeme ukienda vijijini. Baada ya bunge hapa mwezi Juni, nataka tuwaagize waheshimiwa wabunge waende wakaone hali halisi kule ya utendaji wa wakandarasi wetu ili watupe mrejesho. Waheshimiwa wabunge, tutafanya kazi pamoja nanyi kama ambavyo mnatushauri wakati wote, lakini kwenye eneo hili lazima tuwe na usimamizi wa pamoja. Mkienda kwenye majimbo, angalieni kazi inavyoenda, tupe tathmini ya vijiji vingapi vimepata umeme, vingapi bado, ili sasa watendaji wetu wa TANESCO lakini na taasisi ya REA iliyoko kwenye majimbo basi na yenyewe iweze kuharakisha na isimamie kwa ukaribu kwa wakandarasi wetu. Lakini bado niwahakikishie waheshimiwa wabunge mlioko hapa kwa uwakilishi kwamba kazi hii itafanyika vizuri sana, na Mheshimiwa Waziri kesho atalieleza bunge mpango tulionao wa kukamilisha upelekaji wa umeme